Mchungaji Mark Walwa Malekana ambaye ndiye mkuu wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania. Kumbuka tuna majimbo makuu mawili, jimbo kuu la kaskazini makao makuu yakiwa Arusha, lakini jimbo kuu la kusini makao makuu yakiwa kule Dar es Salaam. Na usisahau wala usithubutu kusahau kwamba matukio kama haya ya mahubiri ya satellite huwa tunashirikiana, ni yetu wote kwa pamoja. Tukio kama hili likifanyika jimbo kuu la kusini ama Union ya Kusini, kaskazini tunakuwa nao. Likifanyika jimbo kuu la kaskazini ama Union ya Kaskazini, na wao wanakuwa pamoja nasi. Na kwa hivyo tunaye hapa na anamwalika apate kuja na kuwatambulisha viongozi alioandamana nao. Mpeni amina.
Naam, asante Dr. Kundayo, kiongozi wetu kutoka majimbo yote yaliyo kaskazini mwa taifa la Tanzania. Nami nasimama kuwaletea watu waliohudhuria katika mkutano huu siku ya leo kutoka Union ya Kusini mwa Tanzania. Huenda ninaposema Union ya Kusini mwa Tanzania ninasema wapi? Ninamaanisha mikoa ya Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Dodoma, Iringa, Njombe, Ruvuma, Dodoma, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Lakini pamoja na hayo, Tanzania bara kuna wilaya moja ya Kiteto inayomegwa kutoka katika mkoa wa Manyara. Lakini kuna mikoa mitano ya Zanzibar: Kusini Pemba, Kaskazini Pemba, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja na mkoa wa Mjini Magharibi. Hayo ndiyo maeneo ya Union ya Kusini mwa Tanzania. Mikoa iliyobaki sikuitaja ni Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Leo tuko hapa Chato, mji muhimu kwa taifa hili. Na sasa niwatambulishe waliotoka kwa wingi ama uchache wao Union ya Kusini mwa Tanzania. Wa kwanza ni mke wangu Sungurwa Malekana. Baada ya Sungurwa Malekana, tunao viongozi kutoka katika jimbo au katika conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Tunaye kiongozi wetu Mchungaji Joseph Mungwabi, yeye ndio mwenyekiti ama askofu wa jimbo hilo, pamoja na kiongozi mwingine tuliye naye kutoka katika conference hiyo ni mzee Enoch Rabieth, yeye ni mweka hazina kutoka jimbo hilo la Kusini mwa Tanzania. Amesimama, nadhani mlimuona. Yeye huwa haitofautishi akisimama na kuketi vinafanana. Tunaye mchungaji Stephen Ngusa Bohole, yeye ni mwenyekiti wa conference ya Mashariki, Kusini Mashariki mwa Tanzania, kwa kifupi SEC, ndiye aliyesimama pamoja hapo. Lakini tuna viongozi wengine wakurugenzi kutoka katika ofisi makao makuu ya Union ya Kusini mwa Tanzania, Mbweni jijini Dar es Salaam. Tunaye Deogratias Bambaganya, yeye ni mkuu wa uwakili, tunaomba asimame. Pamoja naye kuna mchungaji Philbert Mwanga, ni mkurugenzi wa shule ya Sabato na huduma binafsi. Tunaye mchungaji Christopher Ungani, yeye ndiyo mkurugenzi wa vyombo vya habari Tanzania. Tunaye, baada ya kuwatambulisha hao, kuna wakurugenzi waliotoka katika majimbo yetu mbalimbali. Tunaye mchungaji Jonas Singo kutoka Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, yeye mkuu wa uwakili na mdau wa ATAPE. Tunaye Daniel Mushora. Daniel Mushora ni mkuu wa huduma binafsi kutoka conference hiyo ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Tunaye mchungaji mwingine sihaba ni William Izungo, yeye ni mkuu wa mawasiliano. Mumemuona, lakini yeye naye husimama, anaishia hapo akisimama. Ni rafiki yangu, kwa hiyo haileti mabaya. Tunaye mchungaji Yared Nkoswe kutoka ile field Ya Dodoma inaitwa CTF Central Tanzania Field, amenatuwakilisha hapa kutoka jiji kuu la nchi. Tunaye mchungaji Haruni Kikiwa. Haruni Kikiwa ni mkuu wa uwakili kutoka Lake Tanganyika Field kutoka kule Sumbawanga. Na tunaye mchungaji Robert Oto, Robert Oto, jina sio rahisi, Oto. Yeye ni mkuu wa mawasiliano kutoka ule mji mashuhuri wa nchi, jiji la Mbeya. Oto yuko kwenye mawasiliano huko. Lakini pamoja nasi tumekuwa na fursa ya kuwa na mchungaji wa mtaa wa Dodoma Central, kanisa kuu la Dodoma. Yeye ni mchungaji Emmanuel Andrew. Tunaye hapa mchungaji, karibu sana. Baada ya kusema haya, ninasema Chato 2020. Mungu ainue mioyo yetu. Asanteni sana.